Na mtazamaji, siku chache baada ya madai kuzuka kuwa walinzi wanaomlinda gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho wameondolewa kufuatia agizo kutoka kwa mkuu wa usalama ukanda wa Pwani Nelson Marwa, hii leo idara ya usalama Mombasa imedai kuwa haijapokea bunduki yoyote kutoka kwa gavana wa Mombasa, na hivyo basi polisi wamewataka wale wote walioambiwa kurejesha bunduki wafanye hivyo mara moja.
Na sasa tuketi, ni wakati wa.
Don't believe it's true, because the person who has surrendered, who brought his weapon personally to me, is Mr. Abu Joho. He surrendered his weapon, a pistol, which is in my custody. It was for Abu Bakar Joho brought the weapon personally, not for the governor. We have not received any from the governor.